Wanafunzi nafasi ya pili licha ya changamoto wanazokumbana nazo.
Wadau wa elimu katika kaunti ya Busia wameitaka jamii kujiepusha na mila na desturi zinazohimiza mimba za utotoni na kupunguza haki za wasichana za masomo wanapopata mimba wakiwa shuleni. Wazazi vilevile wamelaumiwa kwa kutochukua majukumu yao katika vita vya kukomesha mimba za utotoni na dhuluma za kijinsia.
Kuna hii shida ya disco matanga ambazo zinakuwa embraced na familia zetu wakati wa matanga na ambazo hazina faida muhimu kabisa, ila ni inapatia vijana uhuru wa kufanya matendo ambayo yanatuma kuwe na mimba za mapema. Pia kuna ignorance kwa wazazi wetu ambao hawachukui majukumu yao kama wazazi.
Kulingana na mratibu wa afya katika kaunti ya Busia, Magdalene Kade, katika kila wasichana watano katika kila kaunti nchini, mmoja ni mjamzito, ikirekodi asilimia 18 ya mimba za utotoni dhidi ya asilimia 15 ya kitaifa.
Na pia ukiangalia sexual gender based violence as a county, by the end of 2022 tulikuwa kwa 15% as Busia County against 13% nationally.
Wenye tabia potovu za unyanyasaji wa wasichana kingono nao wameonywa kuachana na tabia hizo, maana hatua kali zimewekwa kukabiliana nao kisheria.
Wanaume ambao wanapenda kufizia wasichana wa shule kwamba chuma chao ki motoni, tukiwapata tu wale ambao wanapachika mimba wanafunzi wasichana, tumeweka mikakati na DCC katika eneo letu kuhakikisha kwamba hawa watu wanashikwa, wanapelekwa polisi kwa police station, waandikishe statement na wanapelekwa kotini.
Hata hivyo, baadhi ya changamoto za mimba za utotoni na dhuluma za kijinsia zilizotajwa ni kama vile ukosefu wa vifaa vya afya na dawa za kutosha za kuzuia magonjwa na vilevile shinikizo la rika. Caroline Kimwele, KUTV.